Wapenzi watazamaji, ama kwa kweli ni jambo la kusikitisha mzazi anapompeleka mwanafunzi shuleni. Yani wewe kama mzazi ukimchukua mtoto wako ukampeleka kujiunga na chuo kikuu baada ya kuwa mmeng'ang'ana naye toka shule za msingi, shule ya upili, mpaka leo umempeleka chuo kikuu, kujiunga na chuo kikuu, alafu unaletewa habari za tanzia kwamba mwanafunzi ama mtoto wako amepatikana kwenye tangi, amekatwakatwa na amefariki baada ya kukatwakatwa na mwanafunzi mwenzie. Kuna kisa hichi cha tanzia ya mwanafunzi Sylvia Kemunto ambaye ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Multimedia University ama kwa kifupi MMU student, ambaye alipatikana kwenye tangi baada ya kuwa na mavurugano ya kimapenzi ama ya kimahusiano na mwenzie Eric Mutinda ambaye saizi ameshikwa, yuko nguvuni katika kituo cha polisi. Inasemekana kuwa kuna tetesi kuwa huyo Eric Mutinda baada ya kuwa na mavurugano na huyo mpenzi wake Sylvia Kemunto alimvuruga, yani walipigana, akamkatakata na akamtia kwenye tangi. Hivyo ndivyo inavyosemekana kwa wanafunzi wenzake ama kwa wanafunzi wenzio ambao labda walishuhudia kisa kama hiki na wakaweza kupeleka ripoti katika kituo cha polisi kule Multimedia University. Kwanza kabisa kinachojitokeza hapa baada ya kuwa Sylvia Kemunto amefariki ni kwamba walikuwa ni mafresha, yani wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne na wakajiunga tu na chuo kikuu, kwa sababu utafiti unaonyesha kuwa Kemunto ana miaka 18 na huyo Eric Mutinda pia vile vile ana miaka 18. Kwanza kabisa ni watoto hawa, ni vijana wadogo ambao wamejiunga tu na chuo kikuu cha MMU Multimedia University. Eric Mutinda kwanza kabisa hata inavyoonekana ama anavyotizamiwa ni kijana mdogo ambaye hakuweza kudhibiti mahusiano katika miaka ama umri kama huo. Uwezo wake wa kudhibiti ama kukomaa kwake kudhibiti mapenzi inaonekana wazi kuwa hakuweza, na hii inafaa kuwa funzo kwa vijana wengi tu wa kiume na hata vile vile wa kike. Miaka 19 umetolewa na mzazi ama amekulipia mzazi karo kwenda kujiunga na chuo kikuu baada ya kidato cha nne ama shule ya upili. Kwanza kabisa hauna kazi, hauna shughuli yoyote, haujapata kujua maisha, hujaweza kujua mtu yatafuta pesa vipi. Kwa hivyo uwezo wako ama maarifa yako, mawazo yako kuanza kudhibiti mahusiano ni makosa makubwa sana ambayo hata mimi mwenyewe binafsi nilipokuwa nimejiunga na chuo kikuu niliweza kutizamia ama kuona na wanafunzi wenzangu wengi tu ambao walijihusisha kwa mahusiano lakini hayakwenda mbali. Kwa sababu gani? Wewe umetoka nyumbani, kwanza ukijana mdogo umejiunga na chuo kikuu, wazitoa wapi pesa kuweza kukidhi maisha ya mwanamke ama ya msichana? Hizi pesa wazitoa wapi? Pesa zako wewe watumiwa na mzazi. Kwanza kabisa watumiwa pesa na mzazi, unategemea mzazi kuwa ndiye atakukidhi mahitaji yako. Basi hizi pesa unadhania vipi kwamba wewe utaweza kukidhi mahitaji ya rafiki wako ama kipenzi chako wa kike? Hauwezi, labda tu kwa muda. Kwa hivyo mapenzi ya Sylvia Kemunto na Eric Mutinda inaonekana wazi kwamba Eric hakuwa na uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji yake kwa kukomaa kimawazo, kifedha, kwa sababu wanawake hawa ni wale wale tu. Atakukubali ndiyo uwe na mahusiano na baina yako wewe na yeye kimapenzi, lakini kukidhi mahitaji yake hutaweza katika hali zako za upungufu wa kifedha, kimawazo, bado haujakuwa tayari kuhimili mahitaji ya mahusiano kifedha, kimawazo, kwa kukomaa. Inaonekana wazi tu hii ndio ilikuwa shida kati ya Kemunto na Eric Mutinda. Hata anavyoonekana Eric Mutinda bado ni kijana mdogo, bado ana mawazo ya kifedha, bado hakuwa na shughuli, bado yuwasoma. Kwa hivyo cha msingi tu wanavyojiunga katika vyuo vikuu, vijana hawa wetu ni waweze kuelezwa kwamba kule wamekwenda kusoma, na kama ni urafiki basi iwe ni urafiki tu, si wa kujihusisha katika mapenzi ama katika ndoa, kwani hawawezi kwa wakati huo. Hicho ndicho ambacho hawakujua hawa wawili, mpaka mmoja imebidi akwende futi 6 na mmoja imebidi ajiunge na majengo ya serikali, huyu Eric Mtunda. Iwe ni funzo kwa kila mmoja. Katika chuo kikuu huna kazi, haujapata kukomaa, cha kufanya tu ni kuzingatia masomo yako wewe. Basi ukishatoka kule umeanza kujihusisha na mambo ya kutafuta kazi na mapeni, unaweza ukagubia mambo na mapenzi. Lakini ikiwa bado mko shuleni ama katika chuo kikuu, mambo ya mapenzi bado. Huyu mwanamke ambaye unamtaka wewe anaonekana na wahadhiri wenza wanaowafunza nyinyi, wanaingia kule na magari, anaonekana na wale wanafunzi wakubwa ambao wanafanya masomo ya uzamili, PhD students, wana mapeni yao, anaonekana na wafanyikazi wale ambao wameandikwa kule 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 tu chuoni, wana pesa. Anaona watu wengi tu ambao wanamtongoza yeye, ambao anawatamani wewe. Sasa wewe mwanafunzi mwenzake ambao mko katika klasi moja, utadhania vipi kwamba wewe utaweza kustahimili mahitaji yake? Kwa hivyo hiyo ni funzo kwa kila kijana, haswa wanaume. Msije mkagubia mambo kama haya mngali bado wachanga kiakili, kifedha, kimawazo. Wasichana hawa wana mahitaji yao pia kibinafsi. Unapokosa kuwashughulikia, basi wanakwenda kwa wengine wanaume ambao wanajiweza, ambao ni hawa wahadhiri, ambao ni hawa wanafunzi, ambao ama wale wakufunzi ambao washahitimu, wako huku nje wanafanya kazi, wana mapeni, wamekomaa. Basi wewe kama mwanafunzi ambaye umejiunga tu miaka 19, huwezi hata utafanya nini, ukafanya nini, ni kwa muda tu, hayo mahusiano hayaendi popote. Lakini kwa sasa cha msingi ni kusema tu buriani Sylvia Kemunto, buriani Sylvia Kemunto, na pole kwa wazazi, pole kwa nasaba na aila ya huyu mwanadada ambaye ameweza kufariki akiwa mchanga. Sote nafsi yake tunasema Mwenyezi Mungu ailaze kwema kunakofaa.